Guys, manzi, kama mnaona hapo ni kwa Kayorghut TV. Kama umeona masaa imebakia masaa kidogo sana, serikali mnaona ni kama inataka kugeuzwa. Naona toka serikali mara mbili. Ndio mnaona ni kama mdogo wa president waelewani. Sasa hii taifa itakuwa namna gani kama watu wanakimbizana? Mnaona jana wamepigwa tear gas wakifanya maandamano. Tuliambiwa hii serikali itatusaidia. Hakuna kitu mnaonekana inasaidia watu hapa. Hii yote mlikuwa mnaambiwa ilikuwa porojo, ni kama kuwekelewa tu muonekane mmepiga kura tu. Hiyo msahau, hakuna yes change. Hata mkienda kotini hakuna mahali hiyo kitu itaenda. Hiyo kusema jina ya Hasora iende mkuwa mnajua jina ya mboga mboga ni nini, hiyo iwezekani. Sasa hata mvumilie tu siku hizi, lakini ile tunaweza uliza president ajue aliomba nyenyekea, akaomba na akaambia Mungu amsaidie, mpe hii nchi ataiongoza kwa amani na upendo. Ile ingine kama ulifanya na mlikuwa mmefanya kitu kimoja na mna naibu wako wa Gachagua, mliongea mkasema mtaelewana, mtuongoze na kwa amani. Sasa hii mkianza kuonyesha watu mnatengana, na hiyo election nyingine mnaenda itakuwa picha gani? Msikue ni kama mnataka kugawanyisha sasa, Wakikuyu warudi pande yao, Waluhya pande yao, Wajaluo pande yao. Hiyo taifa ni moja, unganizeni wa taifa, watu wakae na amani. Na kama kuna mali mmekosania mkiwa wawili, mkae chini mrekebishe, mjue hii mnaongoza watu na nchi iendelee. Tusione kama juzi tumeona nani Gachagua ameenda Mwea huko, Latina aliongea huko akasema ni kama ako peke yake, mara amenyimwa ndege, mara amenyimwa nini, na uko hapo na unajua huyo ni msaidizi wako. Si kama venye ulisema wakati wa Uhuru, wewe ndio ulikuwa mtu wake wa mikono. Sasa hii Gachagua ni mtu wako wa mkono, msaidiana yeye. Hii tamu hii miaka 5 hizi tuende ingine tuone election venye itakuwa. Na mkitufanyia kazi bado utawachagua, lakini msituangusha, tutaangusa hata nyinyi mtaanguka asubuhi mapema. Ndio hiyo itaonekana mahali mtu amefanya kazi. Hata watu wakiandamana watatoka wale town wafanye maandamano. Na hii maandamano inafanya ni kama kuharibu vitu juu sasa mnapiga watoto bure, mara si tear gas, mara si kuweka ndani. Sasa mtakaa na kulikuwa kumetulia, kulikuwa na amani na kumetulia nchi mzuri sana. Sasa mmerudiza ile maana ya kuvutana tena si poa. Nitawachia hapo guys. Ukiona subscribe na ushare na comment kwa Kayorghut TV mase. Tunawapenda, hiyo kitu haifurahishi nchi yetu na inaonyesha picha mzuri. Nawachia hapo guys.